Hansi Mgaya, hongera kwanza, mmefanikiwa kushinda magoli leo dhidi ya Dar City na mpo katika nafasi ya 4. Unajisikiaje kupata ushindi huu mbele ya timu ambayo ipo katika nafasi nzuri katika kundi lenu?
Mimi nikiangalia kulingana na matokeo ya leo nimefurahi sana, na ukicheki kwamba timu kama Dar City ndio timu ambayo inaongoza ligi yetu katika hii ligi, lakini tumejitahidi hadi leo tumefanikisha matokeo hadi kuyapata. Nafikiri kama unavyoona hapa mashabiki wote wa Mawenzi wamefurahi kuona timu yao leo inapata matokeo mbele ya timu ngumu kutoka Dar es Salaam ambayo imecheza mechi ngumu na Simba wiki mbili zilizopita. Leo hii sisi tunafanikiwa kuifunga goli 3-2, kwa hiyo tumefurahi sana.
Ndio, ushindani ni mkali sana katika ligi daraja la pili. Una kitu gani ambacho mnafanya sasa kuhakikisha kasi ambayo mmeanza nayo sasa hivi kuhakikisha mnaenda juu zaidi?
Kwa kasi hii kitu ambacho cha kwanza kabisa tulichokifanya kabla ya mechi mbili kufikia hii mechi ya mwisho na hii, tulichokifanya sisi tukabadilisha benchi lote la ufundi, tukamchukua Idi Cheche kutoka Azam, na toka kafika yeye katusaidia, tumepata matokeo mazuri kabisa. Mechi ya kwanza tumeshinda, mechi ya pili leo tunapata kufanikiwa kupata matokeo. Mashabiki wote hadi kama unavyoona hapa wanashindwa hadi kuondoka pa uwanjani kufika nyumbani. Umeona fulani ipo kubwa. Kwa hiyo yani tunachokiongea hapa ni timu ndogo dhidi ya timu kubwa. Sawa sawa na Sevilla na Barcelona. Leo sasa Barcelona imefungwa na Sevilla. Kwa hiyo lazima tuwe na shangwe kubwa sana tukiwa tunajiamini kuwa timu yetu imepanda na imekuwa katika nafasi nzuri, na tuna uhakika hizo timu nyingine zinazokuja. Kwa sababu hofu yetu ilikuwa Dar City. Dar City tumemfunga, hatuna hofu tena. Kwa yote atakayoendelea sitakuwa mwendo kukanyaga kwenda mbele.
Wanasemaga kitu kimoja kwamba kwa kawaida mtu akipata mafanikio yanaweza akamvimbisha kichwa, kwa maana kama unavyosema mmeifunga timu ngumu. Uone hii itawasili zaidi kama mtajipanga mtadharau timu ndogo?
Hii swala hili haliwezi kutuasili kutokana na wachezaji ambao sisi tunao. Sisi tuna timu ndogo kimuonekano na vile ambavyo inaonekana TFF na DRFA, lakini tuna timu kubwa kiwachezaji kwa sababu nusu ya timu ni wote ni wachezaji wa ligi kuu ambao waliachwa msimu uliopita kwa sababu wana experience kubwa. Kumwangalia kama Ismail Ali Mtambo kutoka Mbao Singida United, Loshua, ukimcheki Mangushi, ukimcheki Kide kutoka Simba Sports B. Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri sana ambayo tunajiamini na wale vichwani vyao wanajua nini ambacho wanafanya. Kutokana na sisi tumejipanga. Mpira pesa blaza, pesa Mawenzi ipo.
Pesa ipo, sio ya kuungaunga.
Pesa Mawenzi ipo. Sio washabiki wote unaoona hapa walioingia, washabiki wote unaona hapa, kama yupo ambao wanasema kalipa kiingilio pale 2000, aje hapa anyoshe mkono, kamera uzime, anyoshe mkono.
Sije baadaye kakata bwana, mnasafiri Iringa mnasema mnaomba msaada.
Pesa ipo.
Isije mnaenda Iringa bwana, watu mnaomba msaada bwana.
Iringa tumeenda wiki mbili kabla, watu si wanaendaga siku tatu kabla. Si tumeenda wiki mbili kabla, tumekaa kambi, timu ina hela blaza. Timu inaenda juu. Na tunavyoongea baadaye.
Bana, kidedea chenu mimi nimekifurahi sana. Mbona kipo mbali sana, kingenipa vibe kidogo hapa.
Sasa leta kidedea, leta kidedea, leta kidedea.
Kilitakiwa nipige shangwe hapa. Inabidi Ujue nulo yako. Aga. Aga.
Mwambie vipi? Mwambie vipi? Sisi hapa tumezaliwa mjini na tupo mjini, tunaishi mjini na tuondoki mjini. Na hata kama sungusungu akitufuata, sungusungu hatusiki nao.
Wajipange, wajipange.
Kwao huu moto wa kuotea mbali blaza, waambie kama wanaweza uwanja wapo tunaleta.
Yule msemaji wao.
Wanasema hivi, mbona kama muamini, yani mmefurahi sana.
Tumefurahi kitu gani watoto wadogo? Kwanza msemaji wao anaongelea puani. Ushanisoma kama ana yake puani anaongelea kwenye mambo ya pua. Yule jamaa mbishoto na mpango wote. Alafu mpango wa kujita Dar City waache. Mpango wa kujita Dar City waache, unatuharibia.
Kwani wewe nakuuma?
Inaniuma kujita Dar City wanafungwa.
Kwa nini?
Wameanza kufungwa 6. Wamekuja wamefungwa tena leo 3. Sasa kuchukua 3.
Sasa wewe ungeweza kumfunga Simba labda mfano, labda wewe.
Simba anafungwa na goroka hii. Hii hapa sasa hivi. Simba ije muda wote, sio Simba tu. Timu yoyote kubwa.
Wewe unamfunga ngapi?
Simba anakula hata 4. Hata 4 napigwa.
Simba hii ya Chama, Simba ya Sako.
Tena fulu mkoko, fulu mkoko. Waje hapa sisi tunawakumuta. Muda wote, saa yote, dakika yoyote sisi tunasubiri.
Wameenda kimataifa, akirudi tutakuombea mechi ya kirafiki.
Sio Simba tu, mpaka Yanga ije. Yaani wote.
Bana pamoja timu yako na yako kuunganisha wachezaji tucheze nao sisi tunawafunga. Wewe goroka sio kitu cha kawaida mdogo wangu, sawa? Tena wajipange. Dar City anaongelea kwa pua, msemaji wetu tumemsikia asubuhi. Kama anawake puani anaongelea kwenye mambo ya pua.
Unamwambia nini sasa? Unamwambia nini?
Mshamba tu, wafana mshamba tu. Wanavaa micheni fake bure tu aglea, hana mpango wote. Wanaitana, hana mpango wote, hana shughuli. Shanisoma, sisi ndio Dar City na tunaenda kumwamsha popo. Na muda wote wakitaka waje.